Ule mwanzo wao wanakuwa legelege. Mambo mazuri yote yanapatikana pale mwanzo. Ukiyakosa pale mwanzo, huko kote utakakoenda utaenda na historia tu. Lakini pale mwanzo ukianza kukamata moto, huko unakokwenda wewe unateleza tu. Wenzako wakianza kuhangaika kuna mizimu, wewe hujui mizimu ni nini. Wenzako wakisema kuna wachawi, wewe hujui wachawi ni nini. Sio kwamba hawapo, wapo, hivyo vyote vipo. Lakini sasa ni kwa sababu huko ulikoanzia umejengwa kwenye misingi ambayo wewe umekuwa moto tokea ukiwa mtoto. Na ukishajengwa kwenye hiyo misingi, yani ukishakuwa, kwa sababu hata Mtume Paulo alisema, nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa ninaongea kama mtoto mdogo, nilipokuwa mtu mzima nikayabatilisha mambo ya kitoto. Maana yake nikaongea kama mtu mzima. Alafu akasema tunafahamu kwa sehemu, lakini anasema kuna kamili. Sasa hivi tunaona kwamba kwa kioo, kama vile unavyojitazama kwenye kioo ndivyo unavyoona, lakini kuna kamili, na hiyo kamili ikija kuingia utajua sana kuliko unavyojuliwa wewe.
Amen.
Sio kwa baba. Sasa ina maana utajua sana kama wewe unavyojuliwa. Maana yake wewe unajuliwa zaidi kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Ni kwa sababu ni sehemu. Sasa katika hiyo sehemu ujue lazima ukue. Usipokuwa katika hiyo sehemu, unashangaa wokovu wako unakuwa ni legelege. Yaani umebakia tu na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Alafu safari yako ni safari tunaenda mbinguni. Ndiyo, kila anayeokoka anaenda mbinguni hata kama ameokoka sasa hivi. Lakini ndiyo hatuendi mbinguni maisha tukienda tumechakaa. Tunaenda mbinguni tukiwa tumestawi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuendi watu waliochakaa. Daudi amesema kwamba nilikuwa kijana mpaka sasa hivi nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakilandalanda barabarani wakiomba mkate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni mwenye haki. Na maana mwenye haki hawezi kuachwa. Kwa sababu gani? Alijikusanyia nguvu akiwa mdogo na akakuwa na zile nguvu. Unajua kilichomponza Samsoni ni kwa sababu amezaliwa na nguvu anazo. Ndicho kilichomponza tu. Amepewa nguvu, amezaliwa nazo. Sasa hata kuzitumia zile nguvu inakuwa ni shida. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kutumia nguvu za Mungu kwa sababu wanakuta tu wamepewa uwezo na nguvu za Mungu, alafu wanazichezea. Hawajui kuzitunza. Nguvu za Mungu zinatakiwa kutunzwa. Kama vile unavyotunza vile ulivyokuwa navyo, hata nguvu za Mungu zinataka kutunzwa. Kama vile unavyotunza mwili wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona hivi nilivyo naonekana kama kijana tu, lakini mzee mimi. Unaona kama kijana kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza kuchezea nguvu za Mungu. Kama huwezi kujitunza, hata nguvu za Mungu huwezi kuzitunza. Na wanashindwa kutunza nguvu za Mungu kwa sababu ameambiwa tu pokea, pokea na pokea, pokea na pokea. Ngoja nikwambie, wakati mimi ninaokoka nilikuwa nafanya miujiza mingi sana, na mambo mengi sana ya miujiza yakawa yanafanyika, yani bila kujiuliza. Nikisema neno ni hilo hilo litakuwa, nikifanya chochote kile lazima kitakuwa. Nikaenda na kwa sababu nikisema neno linakuwa, nikifanya kila kitu kinakuwa, yani chochote kile. Pale nilipoanza tu kuokoka nikatembea na hiyo. Baadaye sijui Mungu aliniotea. Bana pale aliniotea. Akaniambia sasa nataka uchague. Unataka utembee na miujiza au unataka utembee na neno? Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza unataka utembee na miujiza au unataka utembee na neno? Nikamwambia mimi nikasema nataka nitembee na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama yeye nataka nitegemee na nini? Si kama niwe ungechagua miujiza. Lakini sikuhukumu kwa sababu kila mmoja na chaguo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikachagua kukaa na nini? Na neno. Lakini sio kwamba hiyo miujiza haipo, ipo.
Sio kwamba imekufa, haiko hai, lakini mimi nimechagua kuwa na neno. Kilichoacha nichague neno, nimesoma huduma nyingi sana na wale wote niliowaona, nikaona kama hakuna nguvu ya neno, kuna nguvu ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu ya nini? Ya maandiko, hakuna nguvu ya neno. Na kwa sababu imekosekana nguvu ya neno, mimi nikasema mimi nataka nitembee na neno. Kwa sababu wote waliofanikiwa katika Biblia hawakutembea na miujiza, walitembea na neno. Kwa sababu najua neno ni kila kitu. Na ndio maana mimi nakwambia nikitamka neno ukilipokea na wewe umepokea. Ukiingia hapa haijalishi shetani ameweka nini au ametega nini au umefanyiwa nini, inategemea na wewe mwenyewe umejiconnect vipi kwenye akili zako, kwamba ninapoingia pale, ninapofika pale, ni kitu gani nataka kukipokea. Kwa sababu tunapoenda kanisani kila mmoja anatarajia kupokea cha kwake, kwamba mwingine nikiombewa tu nimepona, mwingine anakuambia nikiingia tu pale imekuwa hivi, mwingine anakuambia pale nikienda nataka tu hivi. Kila mmoja ana mtazamo wake na jinsi ya kuona na jinsi ya kusikia na jinsi ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa hivi vitu lazima ujue hapa hapa mwanzo kabla hujakomaa. Ila mimi sikwambii uchague kama alivyochagua mimi. Mimi nimechagua kama nilivyoona mimi. Kwa sababu mimi kuna mambo nimeyasoma. Kwamba ninaweza nikabakia na miujiza tu hapa, lakini neno likawa hamna, linakuwa ni hafifu. Alafu natamka neno lako haliwi. Alafu humfungui mtu kama vile inavyopasa kufunguka. Halafu ni rahisi sana kama huna ufahamu wa Mungu, miujiza kuvamiwa na shetani. Aidha kwa tamaa unaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta, lakini neno hakuna mtu anaweza kutafuta. Halafu sio neno peke yake, neno la ufunuo. Halafu watu wengine wanaweza kujua sasa ufunuo ni nini? Ufunuo, ile mbingu inafunguka kule juu, halafu wewe unapandishwa kule juu. Hapa nikiongea, ina maana siongei niko hapa, ninaongea niko kule juu kiroho, lakini kimwili niko hapa.
Amen.
Na ndio maana ninakwambia kwamba ninapoongea hapa nimevaa sura nyingine, sio ile sura uliyoizoea kuiona.
Amen.
Maana yake ni sura nyingine, maana yake navaa sura nyingine, na hiyo sura ninayoivaa ndio maana naongea hivi na hivi na hivi na huku na huku, ili kila mmoja apate sehemu yake, asibakie kama vile jinsi alivyokuwa.
Amen.
Maana sisi tunafahamu kwa sehemu, hatujafikia kwenye ile kamili. Hasa lazima kila mmoja apate sehemu yake, kila mmoja kile alichokitarajia. Maana kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Inatokana sasa wewe unapanda nini, unataka uvune nini. Kila kimoja kina matokeo yake. Kila anayeingia uwanjani kushindana katika mpira anataka atoke na ushindi.
Amen.
Sasa wewe katika uwanja huu unataka utoke na ushindi gani? Umenuia nini moyoni mwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mjanja sana, na shetani analichezea kanisa, kwa sababu hizi huduma unazoziona hizi zisipofanya kazi katika kanisa, hapo hakuna kanisa, hapo hakuna, kuna dini. Sema dini.
Dini.
Kama hizi huduma hazitendi kazi, kuna dini. Kwa sababu kanisa lazima lifuate kanuni. Yesu amesema nini? Usipofuata Yesu amesema nini, unaweza kufanya kama vile unavyotaka. Tunataka mchungaji tu na mwinjilisti, hao wengine unawaacha wapi? Alafu unaacha makamanda. Sema makamanda.
Makamanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mnamwona Mwakyusa ana maneno magumu? Kamanda. Yani ni kamanda, kuonyesha kabisa kwamba yani kama hukukomaa huwezi kutoa mtu. Ndio maana jana nikasema kwamba kikisemwa kitu kigumu, wewe unaanza kuwaza na kufikiri, kwa nini aseme hivi? Kwa nini imekuwa hivi?
Imekuwa hivi kwa sababu wewe huoni kama anavyoona yeye. Ungekuwa unaona kama yeye anavyoona, maana yake wala usingesema. Lakini ukiona tofauti na yeye anavyoona, lazima utasema. Na sasa yeye si anayepata shida, anayepata shida ni wewe. Wewe si ndio unanung'unika? Wewe si unajiuliza maswali? Yeye ameshamaliza na maswali. Kwa sababu gani? Kamuuliza Yusufu na baba yake. Anabariki watoto wake, anasema mzee unakosea. Sikosei mwanangu. Unakosea mzee, sikosei. Mzee mkubwa ndio huyu, mdogo ndio. Sikosei mwanangu, najua ninachokifanya.
Amen.
Ukijua unachokifanya huwezi kumsikiliza mtu anasema nini.
Amen.
Kwa sababu kila mmoja anapokea kwa sehemu kutoka juu.
Amen.
Sasa mimi huwezi kuniingilia sehemu yangu kwamba lazima ufanye hivi tofauti na nilivyopokea. Lazima vile ninavyopokea ndivyo nitakavyoenda.
Amen.
Unakuta kanisa linapigana vita kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka tufanane, hatufanani.
Amen.
Huduma ziko tano, kila mmoja anapewa huduma ya kwake kwa namna yake na kwa jinsi yake. Unaona? Hasa mimi nisipokuambia kwamba mimi mwenyewe hapa na huduma tano kesh hizi. Sasa wewe hata kama ukikataa, kwani nakulazimisha kukubali? Sikulazimisha, kwani nikulazimishe? Kwani wewe ndio umenipa? Sasa huyo aliyenipa ndiye anayejua nimeweka nini hapa. Na wewe lazima ujue aliyekuita ameweka nini ndani yako, ili upate kukisimamia sawa sawa kile ulichopewa. Kile ulichopewa huwezi kukisimamia kama uko katika njia mbili. Usisitesite kwenye mawazo mawili, simamia kile ulichokuwa nacho. Maana aliyekuwa nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Hey! Habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka watu wafurahi na kupokea neno la Mungu. Watu washangilie na kupokea neno la Mungu, lakini linapenya.
Amen.
Yaani anavyofanya ndivyo Mungu anavyotaka alifanyie kanisa. Sasa kanisa kwa kukosa ufunuo, ukifanya kitu wanaona ni uchawi. Wanaona ni nini? Kama wewe unaona ni uchawi, si una kwako huduma hii ya kwako wewe, toa boriti kwenye jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi kilichokuwa katika jicho la mwenzako.
Amen.
Kwa nini kwanza usitoe boriti? Kwa nini unamchunguza mtu? Yesu alisema mnachunguza maandiko mkizania ndani yenu mna uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele ndani ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana watu wengi wakikutana na maneno magumu, akisikia asiporudi, ujue huyo hakuandaliwa kuwa mahali hapo.
Amen.
Wale wote hakuna mtu anayeanzisha chochote asipate wateja. Hata bibi yako akiwa ni mchawi, lazima kwenye familia hiyo atapata wateja. Kama kuna mlevi huko, lazima mlevi atapatikana humo. Yaani hakuna kinachokosa, kwa sababu kila kimoja ni roho kamili. Inatokana, je, hizo roho zinaambatana? Maana wawili hawezi kutembea katika njia moja isipokuwa wamepatana.
Amen.
Huwezi kutembea na Yesu usipopatana. Na ukitembea na Yesu sawa sawa, lazima anafungua mbingu, kuna vitu anavyoviachia kwako.
Amen.
Kile wewe unachokiona ni kigumu kwako, Yesu anatafuta anayekiona ni rahisi ni nani ili akibebe. Kile unachokiona wewe kwako ni kizito, ni kigumu, hakiwezekani, Yesu anatafuta. Wewe kwani hujasikia ni mtume nani? Aliposema ni mtume nani, maana yake Yesu akajitokeza akasema nitume mimi hapa Bwana. Bwana wengine walikaa kimya. Sikuonyesha kwamba amemuelewa. Na huwezi kufanya kitu ambacho hujakielewa. Maana ulichokielewa ndicho unaweza kukifanyia kazi. Kile ambacho hukifanyii kazi, hujua ukielewi. Tokea tumeanza, tumefundishwa mambo mengi. Tumefundishwa maneno mengi. Katika yale yote tuliyoyasikia ni mambo ambayo yanatujenga, ni mambo ambayo yanatufungua, ni mambo ambayo yanatuacha huru. Yale yote uliokuwa unayasikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yote ni ya kutufungua tu, yote ni ya kutuacha huru tu. Sasa saa nyingine labda mtu sijui anakuwa na mawazo gani.
Kwamba anaposema nitembee na neno, anaposema neno la ufunuo, sasa inawezekanaje? Na unaweza kulipokea vipi? Na wewe zinakaa vipi? Kwani mimi nayesema hapa nimepokea vipi? Si nimekubali?
Amen.
Unapokubali ndio unafanikiwa katika kile kinachokuja mbele yako. Usipokikubali hakiwezi kukaa. Kwa sababu kama wewe unataka mtu akuelewe, basi, lakini kama unataka Mungu akuelewe, sawa. Sasa wewe unataka kukubalika kwa wanadamu au unataka kukubalika kwa Mungu? Kwa sababu kwanza ukikubalika kwa Mungu, lazima hutakosa watakaokubalika kwa Mungu wanaofanana na wewe.
Amen.
Yaani hiyo ni lazima, haijalishi. Ni kwa sababu tunataka tamaa. Unajua tamaa. Tatizo ni nini? Sema tamaa. Tamaa. Ndio maana watu wanaanguka katika mtego wa Ibilisi. Na tunaanguka kwenye mtego wa Ibilisi kwa sababu ya tamaa. Unataka ukiitwa mtumishi, yani hatujifunzi mtumishi anayeitwa Yesu. Eti yule mtumishi anayeitwa Yesu hatumsomi habari zake vile jinsi alivyotembea. Mpaka akamwambia Bwana twende tukaone hapo kaka, akasema we ngoja nikwambie, ndege wana viota, mbweha wana mapango. Mimi hapa pakulaza ubavu sina. Halafu ni Mungu. Halafu sisi ametupa uwezo, tuna nyumba, tuna magari, tuna kila kitu. Hatutembei na chachacha, hatutembei na sendo. Lakini tunashinda kujifunza kwake. Kwa mtini tujifunze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa tujifunze. Kabla hujaingia darasani, lazima akili yako ielekee, ninakwenda wapi? Nataka nifanyiwe nini? Nataka nipokee nini? Lakini akili yako ikiwa tofauti na kile unachokisikia, hauwezi kufanikiwa. Na watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu anasikia lakini haelewi, anatazama lakini haoni. Kwa sababu gani? Mtu asiyeelewa yote amefanya moyo wake kuwa mzito. Na moyo ukishakuwa mzito tu huwezi kuelewa, hata kama unakuja kila siku. Kwa sababu hii tabia ya kufundishwa na Mungu, nimesema ni sawasawa na vile mnavyozaa watoto, kwamba yule mtoto anazaliwa hana kitu, lakini ili awe na kitu lazima umpe wewe. Kile unachompa wewe ndicho kinachokaa kwenye ufahamu wake na ndicho anachokulia. Hasa hata kwa Mungu haweki tu hivi. Alipoumba mtu, tunasema siku ya kwanza, ile siku ya sita ile mtu akamuumba mtu, lakini alitamka neno kama alivyotamka vile vingine vyote. Lakini katika ulimwengu wa roho vimeshakuwepo. Ndio maana hata hichi unachokisikia katika ulimwengu wa roho kipo, kwa sababu Mungu amekiruhusu. Sasa ule ufahamu wako wa kiroho ndio unatakiwa ujue hili, kwa sababu maana ya kupokea Roho Mtakatifu maana yake ili unaposikia vya kiroho viungane na roho iliyokuwa ndani yako.
Amen.
Halafu ili vikishaungana vinajenga ufalme wa Mungu ndani yako. Ndio maana ukasikia ufalme wa Mungu hauko huko wala hauko kule, ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Sasa unapoenda tofauti na kile unachokisikia hakijengeki, kwa sababu Yesu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana ni roho kamili inatoka, yaani ndio mbegu ya roho. Lazima ikutane na roho iliyokuwa ndani yako ili ianze kupanga kwenye moyo wako. Wewe kazi yako ni kusikiliza tu. Kuna shida gani kusikiliza? Tatizo ni kwa sababu ile tabia uliyotoka kule unataka uende nayo hata kwa katika Roho Mtakatifu. Sio hivyo. Mwambie mwenzako sio hivyo.
Sio hivyo.
Nimesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Roho Mtakatifu anasema wamekuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa ina maana ni muhimu sana kwamba lazima moyo wangu mimi uungane na moyo wako, kwa sababu Umekubali kunisikiliza. Yaani ukishakubali kunisikiliza tu, usikatae hata kile kitu ni kigumu kwako. Kwa sababu kunisikiliza kwako na hicho unachokileta kwako, maana yake ndicho kitakachoweza kukusaidia. Huwezi kusaidika usiposikia na kukamata kile nilichokisema mimi. Lazima ukubaliane nacho, hata kama akili ya kibinadamu inakataa, kwa sababu upepo unavuma unakotaka, sauti unaisikia, lakini unakotoka unakokwenda hujui. Ndivyo na mambo haya unayasikia, sio yale ambayo tunataka yaonekane kama vile unavyoona vitu vinavyodhihirika, kwa sababu hapa hakuna mbovu useme pokea muujiza.
Amen.
Una shida gani? Hakuna mtu mwenye shida hapa.
Amen.
Sababu hamna mwenye shida hapa. Tumekuja kusikia neno la Mungu.
Amen.
Hiyo shida inatoka wapi? Umeshaingia hapa, hakuna shida tena, hakuna kilio tena, hakuna kusaga meno tena.
Amen. Amen.
Kinachotakiwa tupande, tujenge na kupanda ufalme wa Mungu ndani ya mtu hapa.
Amen. Amen.
Tujenge na kupanda ufalme wa Mungu ndani ya mtu, ili mtu asibakie kama vile jinsi alivyokuwa. Usiingie na kutoka kama vile jinsi ulivyokuwa, kwa sababu mimi najua ninachofanya ni nini. Nimesoma maandiko, sikusoma. Wewe sio kazi yako, haikuhusu. Umekuja kunisikiliza mimi, umekuja kunisikiliza maandiko. Kwani uko nyumbani unayo? Si ukasome. Watu wengine wenzetu wetu wamefanikiwa sana. Kaulize, kuna watu wa Beroya.
Amen.
Walikuwa wanamsikiliza Paulo kama mimi hapa mwanangu, Apostle Paul.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamsikiliza. Waliporudi nyumbani wakasema, jamani, ngojea turudi kwenye maandiko. Wakatafakari maandiko, wakasema kile alichokisema Paulo ni kweli. Wakamwamini mpaka na wanawake wenye cheo.
Amen.
Sasa tatizo wewe unataka uanze kufikiri ya nyuma kule ulikotoka. Mbona yule fulani? Mimi sio yule fulani, mimi ni mimi.
Amen.
Yule kule ulikopita ni yule, sio mimi. Ina maana mimi usimfananishe na yule, na yule usimfananishe na mimi. Lazima mimi ni mimi na yule ni yule, na wale ni wale, na wewe ni wewe.
Amen.
Kwa nini yule asije wewe ukaja? Kwa sababu kuna kusudi la Mungu anataka aliweke ndani ya moyo wako ili umzalie Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hunisikilizi kwa bahati mbaya. Najua ninachokifanya. Sifanyi kama kipofu. Nafanya kama mtu anayeona. Kwa sababu hata roho simtoi kwa kipimo. Kwa sababu sasa nitamtoa kwa kipimo kwa sababu gani? Kuna shida gani? Na natoa kwa kipimo. Sababu inayonifanya nitoe kwa kipimo ni nini? Ni choyo. Ukiwa mchoyo, mambo ya rohoni wengi ni wachoyo. Mimi sio mchoyo na mambo ya rohoni.
Amen.
Kwa sababu kwanza ninavyoongea na wewe ndivyo ninapopata mambo mengi ya kuongea. Alafu siishiwi. Sifanyeje? Kwa sababu najua ni tajiri wa ufalme wa Mungu. Sasa kuna mtu tajiri wa ufalme wa Mungu akaishiwa. Ukimwona tajiri ameishiwa, huu utajiri wake huku uko vizuri. Na ndio maana unakuta watu wengi wanapolithi mali, mwenyewe akifa tu zile mali zinayeyuka. Sasa sisi tumepokea kwa Yesu. Yesu hakufa, Yesu yuko hai.
Amen.
Sasa vitaishaje na yeye yuko hai na bado mali yake bado inatakiwa endeleze? Wakili mwaminifu. Hapa nimesimama kama wakili mwaminifu.
Amen.
Na wakulisha posho kwa wakati wake. Ninashusha vitu vinakuja ili upate kuvipokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ndio hivyo. Usiogope. Usijali hata kama akisema wale, na wewe unasemaje? Hata wakisema, anayesema muache aseme. Kesho yako itakuwa ni kesho yako kweli. Waimbaji nao hawakosei. Anasema aliyekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Ndugu zake Yusufu walimnyanyasa nyanyasa, hajui kwamba anawatengenezea maisha. Siku hiyo wenyewe wameinama mpaka chini, mwanangu, mpaka chini. Na ukimwinamia mtu hivi yaani kuonyesha unajua unapomsujudia mtu hivi Maana sisi tunaposujudu kwa Mungu tunajua kwamba Mungu ni yote katika yote. Sasa lazima tujue. Sasa na wewe Yusufu amekuwa ni Mungu kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu Mungu yuko ndani yake na ametunza heshima. Kinachotakiwa utunze heshima. Lakini usipotunza heshima, kuna vitu ambavyo hutavipokea na kuna vitu ambavyo hutaviona. Ili upate kuviona lazima utunze heshima. Watu wanaweza wasikuheshimu, lakini Mungu akikuheshimu inatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua tatizo sisi tunataka tuonekane na watu, hata tukuonekana na Mungu. Tunataka tuonekane na nini? Na watu. Na ndio maana Wakristo wengi watapotea. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu wanavyovikimbilia ambavyo havina faida. Vile visivyokuwa na faida ndivyo wanavyokimbilia. Usipende kukimbilia vitu ambavyo havina faida kwako.
Amina.
Halafu tunashindwa kupima roho, tunapima kwa macho. Yaani yule angetoka Dar es Salaam angekuwa anapiga suti siku zote. Napiga suti huko Dar es Salaam, mimi nitavaa suti nipeleke wapi?
Eh.
Eh? Joto lote hilo mimi nitakaa kila siku na tai.
Hallelujah.
Eti.
Eh.
Nimekuwa mzee wa kinyasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa vipimo vyako visiwe ni vipimo vya kibinadamu. Kile kilichokuja kwako ndicho unachokitaka.
Hallelujah.
Vitu vya Mungu havikai kwenye muonekano wa kibinadamu. Vinakaa kwenye muonekano wa kiroho. Inatokana kiroho umebeba nini.
Amina.
Na ukishajua ulichokibeba katika roho, mbona utakuwa na mnyenyekevu na mpole wa moyo? Kwa sababu huoni kitu kingine, unamuona Mungu peke yake.
Amen.
Biblia inasema kwamba kila anayelitaja jina lake auache uovu wake. Kila anayelitaja jina lake auache uovu wake. Jana tumesikia kwamba kuna malaika anatutangulia, na njia hiyo ni watakatifu ndio wanaiendea. Wale sio watakatifu, hiyo njia kwanza hawataiona, wataiendeaje njia ambayo hawajui? Anasema japokuwa mnadharauliwa lakini hamtapotea. Japokuwa wanasema kila mmoja analosema, hatupotei.
Amina.
Maana wanaopotea ni vipofu, na hata vipofu kuna wanaowaongoza. Yesu si alisema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, maana watatumbukia kwenye shimo. Sasa sisi hatupotei kwa upofu, na ndio maana tuna roho ya ufunuo.
Amina.
Hatuoni hapa wala kule tulikotoka, tunaona kule tunakokwenda.
Hallelujah.
Na ukishaona kule unakokwenda, hakuna mtu atakaye kuzuia, wala huna tamaa. Mdogo mdogo tu, watoto wa mjini wanasema mdogo mdogo,
Amina.
Amen.
Amina.
mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mwisho unafika kwenye hatima yako.
Amen.
Mwisho unashangaa kwa ni mimi au ni mwingine?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simekwambia habari za Yohana Mbatizaji jana. Akasema nendeni mkaulize, ni yeye yule au tumtazamie mwingine? Nikakwambia sikiliza jibu la Yesu. Maana labda wengine walitaka ajibu kama alivyouliza yeye, lakini Yesu akarudisha majibu tofauti. Nendeni mkamwambie Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, na injili inahubiriwa.
Amen.
We unaonaje?
Hiyo kali.
Hiyo sio kali hiyo. Tena ni kali ya mwaka.
Kali ya mwaka.
Kwa sababu gani? Kwa sababu lile jibu tu lenyewe linatosheleza kwamba hivi unavyoona, ona kama unavyoona wewe, na mimi nakwambia ninavyoona mimi.
Amina.
Kila mmoja anatakiwa aseme anavyoona yeye, sio mwingine anavyoona.
Amen.
Maana ukitaka mtu aone kama unavyoona wewe, kutakuwa na shida. Kutakuwa na shida. Na ndio maana kila mmoja ana usemi wake. Tunapokuwa katika ufalme wa Mungu, kila mmoja ana nafasi yake. Inatokana wewe nafasi yako ni ipi. Sasa unapoandaliwa kwenye nafasi nzuri ya ufalme wa Mungu, ujue hapa ninaandaliwa katika Nini? Nasema kila mmoja katika ufalme wa Mungu ana maandalizi yake. Sasa wewe lazima ujue unaandaliwa kwa ajili ya nini. Sasa vile jinsi unavyojua kwamba mimi ninaandaliwa kwa ajili ya hili, usijidharau hivyo ulivyo. Hicho ulichopata usije ukakiachia, na wala usije ukajitazama hivyo ulivyo, kwamba mimi ni mzee, mimi ni kijana, mimi ni mtoto.
Amina. Hallelujah.
Kamuulize Yeremia, anasema mimi ni mtoto. Akasema wewe unajua ndio mtoto, mimi najua wewe sio mtoto, ni mtumishi wangu.
Amina.
Sasa wewe unaweza kujiona kama unavyojiona, lakini Mungu hakuoni kama unavyojiona yeye, anaona ni mtumishi wangu.
Amina.
Kwa sababu hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya, na neno hili ulisikia kwa bahati mbaya, kwa sababu neno hili ni la kukufungua umjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. La kukufungua ili umjue Mungu wa kweli ni upi. Yaani isitokee mpaka mtu akakudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nakwambia kweli, mtu anayesikia neno hili ukakaa nalo mwaka, ukienda mahali pengine huwezi kuelewa. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuelewa mpaka uende ukakomee sana, ujue sasa kupambanua. Yaani utajua tu kupambanua. Kupambanua ni kutofautisha. Sasa hivi unaweza tu usielewe, lakini ukafikia mahali sasa umekomaa katika neno, unajua tu kupambanua, kuleta tofauti. Unajua kabisa yule Mungu anamtumia, lakini anatakiwa afundishe watoto wa chekechea. Huyu Mungu anamtumia, lakini anataka afundishe darasa la kwanza. Huyu Mungu anamtumia. Yaani
Hallelujah.
ni viwango hivyo hivyo. Sasa unaweza kumshangaa mtu, hasa huyu ina maana yeye anafundishaje? Viwango.
Amina.
Yaani vile viwango haviwezekani kulazimisha kama unavyojua wewe.
Amina.
Haviwezekani. Kwa sababu viwango vyako ni vingine.
Amina.
Lazima ufundishe kutokana na viwango vile vile. Huwezi kumwambia profesa eti akafundishe chekechea, hata kwanza hata muelewa. Sasa wewe kiwango chako kile kile na wale uliokuwa nao ndio watakuelewa.
Amina.
Ukiwapelekea hili hawatasikia, hawatakuelewa. Watasikia lakini hawataelewa, kwa sababu kuna kitu wanachokifuatilizia. Angesoma pale Mathayo, angesoma pale Yohana, angefanya pale, maana yake kila kitu kingeeleweka mapema. Lakini mimi tokea nimeanza nimesema tu mpaka aonekane anayejua kusikia wanaosema tu, wakisema ndio ataelewa.
Amina.
Mama hai. Mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani tunakwenda namna hiyo. Yaani kila mmoja anajengwa kutokana na vile. Ndio maana hata Musa alipopewa wana wa Israeli aliwaongoza kwa neno. Aliwaongoza kwa neno. Sio kwamba alikuwa anawasomea Torati. Anapokea maagizo kutoka kwa Mungu. Maana kitu tunachokufundisha hapa ni kutembea na Mungu. Na wanaotembea na Mungu wote wanatembea na neno la ufunuo. Na neno la ufunuo maana yake ni neno ambalo Mungu analileta kwa mtu, halafu yule mtu analipokea, anajua nimesikia hili, anaamua kutembea na lile neno. Anaamua kutembea na lile neno mpaka linamfikisha pale mahali Mungu alipokusudia.
Hallelujah. Amina.
Ndio maana pale wanapokosea, wale wanapokosea unashangaa Mungu anachukia, kwa sababu hakuwaacha hewani, alitaka watembee na neno lake. Maanake hata sisi tunatakiwa tutembee na neno. Neno ni lipi? Neno ni lile unalolisikia linalotamkwa, wala neno sio maandiko. Kuna maandiko na neno.
Amina.
Hili linalolitamka hapa ndio neno. Na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Hakuchagua mahali kwamba nikasome, isipokuwa ule ufunuo unakuja sawa sawa na maandiko yanavyosema, isipokuwa yanatamkwa bila kusoma mahali, halafu yatokee kitu.
Amina. Hallelujah.
Huo ndio ufunuo.
Amina.
Kwamba ufunuo ni kitu kile kinachotamkwa, lakini unakisikia kinataja Ibrahimu alifanya hivi, fulani amefanya hivi, Yusufu amepitia hapa, huyu amepitia hapa. Kile kile kinachosema ndicho kinachoumba.
Amina.
Vitoto vyangu vichanga naonesha huku, maana nataka Kristo aumbike ndani yenu. Kuumbika kwa Yesu ndani yako, hili neno ndilo linalomuumba Yesu ndani.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni neno la ufunuo, ni neno linaloshuka, linaloleta picha ya Mungu, lakini haionekani. Baadaye utakuja kuiona ndani yako ikidhihirika. Ndio maana Mtume Paulo akasema ni sharti wakufa uvaliwe na wakuto.
Amina. Ufa.
Waambie mwenzako hilo ndiyo neno.
Hilo ndio neno.
Habari ndiyo hiyo.
Amen.
Lazima utakuta mabadiliko, na ukitaka ujue ukatendee kazi. Ndio maana mimi wale niliokuwa nao kule makao makuu, sema makao makuu, kila anayetoka pale namwambia usiondoke bila kuniaga mimi.
Makao makuu.
Maana yake ili nimpe neno, akifika asitumie la kwake, atumie lile la kwangu lililompa mimi. Na akifika kule, huo ushuhuda atakaokuja nao sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na ushuhuda, wewe mwenyewe utashangaa. Si nimekwambia hapa kuna bibi tu amekuja na chupa yake ya maji. Mwanangu niombee hii chupa, naenda nyumbani. Maana huko nyumbani kwetu sisi unakujua mwenyewe. Nikamwambia ah, sawa. Nikaombea maji nikampa. Na yeye kila anapofika kule, kila akisikia tu kuna mgonjwa asema mleteni, anachukua kwenye kafuniko anampa. Kale kale, unaona? Kale kale kafuniko tu akinywa, uzima umeingia.
Amina.
Ngoja nikwambie, tatizo ya hivi vitu vinavyoonekana, sisi tunavipiga vita bure tu. Havina shida, chumvi haina shida, mafuta ya mzaituni hayana shida, hata ya nazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja, ngoja kabla sijaendelea, kuna mwanajeshi mmoja, tena mwanajeshi mtu mkubwa, alafu ni mahasibu chuo jeshini. Siku moja nikaenda kwake. Alikuwa na vidonda vya tumbo. Nikaenda siku moja kwake, nikamwambia, akaniambia mimi na vidonda vya tumbo ambavyo haviponi. Sasa unajua hivi tunavyo, nikamwambia sasa nataka unywe maziwa siku hizi siku tatu. Akasema mbona ni tiba ya kawaida? Nikamwambia ni ya kawaida kwako, lakini kwangu mimi sio ya kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona hiyo ni tiba ya kawaida? Nikamwambia yeye sawa, hiyo kwangu wewe ni ya kawaida, lakini kwangu sio ya kawaida. Basi mimi nimetamka neno, wewe ulikuwa unakunywa tu, lakini mimi natamka nini? Neno. Nikamkumbuka na Naamani. Akasema mbona kwetu kuna mito mikubwa. Sasa ni shida haina neno. Shida haina nini?
Neno.
Mpaka itamkiwe. Nenda ukajichovye Yordani mara 7. Aliyetamka anajua kwamba neno limeshatangulia kwenye maji, ni wewe ndio unasubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Akanywa vile nilivyomwagizia. Siku tatu tu ilipofika vidonda vya tumbo vimeisha. Siku hiyo nikasema sasa, nikaenda wewe nikwambie, nikaenda na mzee mmoja anaitwa Mzee Petro. Sasa tukaenda, tulivyoenda tukafika mahali kuna duka. Nikamwambia mzee sasa, chukua kachupa kadogo kale kanaitwa nini? Baby Care. Nikamwambia chukua kachupa ka Baby Care. Kufika nikachukua kale kachupa ka Baby Care katukaribisha, nikachukua mafuta kidogo nikajipaka hivi, alafu nikapaka. Ile mwanajeshi alifurahi kweli. Akaniambia, Mungu leo amenifikia nyumbani kwangu. Mpaka amenitia mafuta.
Hallelujah.
Unaona sasa?
Hallelujah.
Alafu anaitwa Salimu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikampaka nini? Akasema, leo Mungu ameingia nyumbani kwangu. Akaingia ndani, akatoka na bahasha. Ile bahasha ilikuwa na milioni 1, akanikabidhi. Sisi tukaondoka. Vidonda vya tumbo vikaisha. Sijui kama upo hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Hasa usifikiri hivi vitu ni vitu vya kawaida. Hivi vitu vinatembea kwa neno. Tatizo linakujaje? Unapouza inaonekana hichi hakitoki kwa Mungu hichi. Ile ndio shida. Ndio pale sasa panapoleta mkanganyiko. Lakini wewe hutakiwi hukumu, ila kutumia vitu sio kawaida, sio vitu vya, yani sio shida. Sio shida kwa sababu kwanza mimi mara nyingi siombei. Kichukua maji haya na nasema wewe ni maji ya kawaida na kubadilisha kuwa damu ya Yesu, alafu ndani nachia moto wa Roho Mtakatifu. Alafu namwambia mtu kanunue mwenyewe. Sio ukasema labda mimi nimepitisha uchawi huku kwangu, labda ni ya kwangu. Kalete wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi sitafanya kazi ya kuomba na kugombana mapepo kila siku. Mimi sigombani nayo. Shida mimi sitaki shida. Ukiwa na shida yako naomba kalete maji, nenda duka lilo hapo kalete maji. Nasema maji ya kawaida na yabadilisha kuwa damu ya Yesu. Ndani yake ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, nafungua na kupiga mpye kama napiga useme vile.
Sasa mimi nitaanza kuhangaika kama wale wazee. Hiyo hapana. Sasa wewe unielewe sawa, usinielewe sawa, lakini anayefanyiwa akiamini anapokea.
Amina. Haleluya.
Sasa ni kwa sababu sisi tuna tafsiri mbaya. Tunatafsiri nini?
Bye.
Yaani Yesu hawezi mpaka kisaidizi. Sio kisaidizi, ni vitu vya kawaida.
Amen.
Wana wa Israeli walitoka Misri wakasikia kiu, wakafika mahali kunaitwa Mara. Sema Mara.
Mara.
Walipofika pale Mara wakakuta maji, lakini yale maji kila anayeonja ni machungu, hayanyweki. Mungu akamwambia Musa, unaona ule mti ule? Kachukue. Alafu chukua kata tupa humo. Akachukua akakata akatupa mle. Yale maji yakawa matamu, watu wakanywa.
Amen.
Sasa ni uchawi. Sasa tatizo ni ufinyu wa akili, kwa sababu vile vitu vinatumika kishetani, na ndio maana watu vikifanyika upande wa Mungu wanaona hakuna Mungu hapa. Sio kwamba hapana Mungu, ni ufunuo tumekosa. Shetani ameiba vitu vingi. Shetani anatumia huduma tano kama vile kanisani unavyoona. Ndio maana ngoja nikwambie, unaweza ukitaka kujua mhubiri wa kweli na asiyekuwa wa kweli ni upi, ukiingia kanisani ukae makini sana kumtazama mhubiri. Mwingine kama anatumia nguvu za giza, unashangaa hawezi kufanya kitu chochote, na umpime kweli mpaka aweke mkono mfukoni, akiutoa hapo tayari, kwa sababu vile vitu viko mwilini mwake, anapogusa ishara aliyoambiwa lazima itafanya kazi. Au mwingine anaweza kufanya tu hivi, au mwingine akakuna kichwa tu hivi, unakikunia nini? Unajua kuna shida hapo, maana hizo ishara wanazitumia wachawi. Mchawi anaweza kushika tu hapa hivi, akifanya hivi ameshakuroga. Ngoja mimi na kaka yangu mmoja anaitwa Moses, mtoto wa baba mkubwa. Sasa siku hiyo mimi nimesimama kwenye pembe, hakuniona, na Yakobo mdogo alikuwa kijijini kwetu huko, amesimama pale, akafanya hivi. Kule jikoni kuna wapishi. Sasa anakuja kutembelea, ndugu zangu mnaendeleaje hapa? Sasa sisi hakutuona, Yakobo amekaa kwenye kona na mimi nimekaa kwenye mlango. Sasa alipokuja yeye alikimbilia jikoni tu, akafanya hivi. Hivi tu. Chakula kile hakikufaa, wala watu hawakula. Hivi tu. Hivi tu. Alipogeuka hivi anatuona mpaka akapata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna vitu vya namna hiyo kwamba na hata wale wanaotumia nguvu za giza lazima kuna ishara. Lazima utaona unakula kichwa cha nini, kuna shida gani? Au unagusagusa una shida gani? Kwa sababu yani sio kwamba labda amechemka sana ndio anafuta labda jasho. Ila anaanza tu, anataka aanze ibada, anataka afanye kitu gani? Kuna mahali lazima atajigusa. Wala kijigusa tu sio kawaida hapa. Kwa sababu kwanza anataka awafunge ninyi. Na Wakristo wengi wamefungwa kweli kwa sababu ya kupenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kupenda nini? Miujiza. Shetani hawezi kumtoa shetani. Saa nyingine yule yule anayewatumikia, yule yule anayewafungua, saa nyingine yeye ndiye anaachia vile vitu. Wewe hujui. Unaona tu kitu cha kawaida. Halafu unafundishwa neno, unaanza hey, unajua mimi sielewi. Uelewi, hutaelewa sasa hivi. Kwa sababu hii sio ya kibinadamu, hii ni ya kiroho.
Amen.
Yesu alisema hamtanielewa sasa hivi, mtanielewa baadaye, kwa sababu anapanda kwenye mioyo ya watu. Sasa mtu anayepanda kwenye moyo wako, unafikiri hicho kitu unaweza kukiona faida yake sasa hivi? Ndio maana sasa watu wanapenda miujiza ile inaonekana sasa hivi, sio mibaya, sio kwamba yote ni ya shetani, isipokuwa shetani akataka kulivuruga kanisa, halafu akafikia mahali na wenyewe vile vitu wanauza. Kupakwa mafuta ya mzaituni sio shida wala sio tatizo. Tatizo ni pale yanapouzwa. Kwa nini uyauze? Wewe uchukue chupa shilingi 40,000 alafu kakatekate kwenye vichupa 5,000 5,000 5,000. Unaona vitu utapata bei gani? Sasa hiyo biashara ile ni biashara. Vile vitu vinatakiwa vitumike bure. Mmepewa bure, toeni bure. Sasa kwa sababu ile ndio maana kunakuwa na tafsiri mbaya. Kila mmoja anakuwa na tafsiri nini? Mbaya. Lakini kila kitu sio kibaya. Wala hakina shida. Mafuta yana shida gani? Mbona Paulo alikuwa anatumia vitambaa? Siku moja Mimi nikaenda kijijini kwetu. Nilipofika nikamkuta mtoto mpaka ameiva mwili wa kiume. Sasa wasema ampeleke hospitali zote imeshindikana. Unaona? Mimi neno la maarifa likanijilia tu, nikaingia ndani kule nikatafuta, sio la kwangu. Nikatafuta tu shati kule ndani. Nikachukua tu shati, hata sijui la nani. Nilipolichukua tu nikamtupia mtoto, nikamwambia nenda ukavae hili. Ugonjwa ukaisha.
Hallelujah.
Nimechukua shati sijaliombea. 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 Nimekuta tu ndani ni shati, nikasema hili la nani? Ukachukua. Alafu nikamwambia wewe nenda ukavae hili. Alipovaa rangi yote ile ya bizari ikaisha. Unajua rangi ya bizari? Unajua mtu anaiva mpaka nywele zinaiva. Shida ikaisha. Nikaenda tena kijijini, nikamkuta mdogo wangu wa mwisho amelala na mwenzake, tena Muislamu. Wakataka kunipisha kwenye kitanda, nikamwambia tulale wote. Maana sasa mimi nimewakuta, ndio ile tunayosema. Unakuta watu kwenye nyumba yao alafu wanasema watoto nendeni sebuleni, wakalale sebuleni na ni kwao. Mchukue mgeni, mwambie twende sebuleni ukalale. Wewe unachukua watoto wako unasema mpisheni mgeni. Nikamwambia tulale wote. Yule mtoto alikuwa na uvimbe humu. Tumelala asubuhi, mtoto tumelala tu, nimekuta usiku amelala na mimi nikalala kwenye kitanda walicholala. Asubuhi yule mtoto uvimbe anautafuta haupo.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Anatafuta uvimbe hamna. Alafu ni Muislamu, sio Mkristo, Muislamu. Unajua sisi tunakosa vitu vya Mungu kwa sababu tunachunguza chunguza sana. Yaani kule kuchunguza, ule utafiti kwamba hapa hakuna Mungu. Pale unapoona hakuna Mungu ndio kuna Mungu wa kweli.
Amen.
Kwa sababu asingefanya kama unavyoelewa wewe. Angefanya kama unavyoelewa wewe, ungebakia kama vile vile unavyofahamu na uwezi kutoka mahali hapo. Na lazima tujifunze. Tusipojifunza hatuwezi kutoka. Watu wengi hawana shule ya kujifunza mambo ya kiroho. Na ndio maana watumishi wanaitwa wanakimbilia kwenda vyuoni. Unaenda chuoni kufanya nini? Wazee hawa ndio walioenda chuoni zamani. Sisi hatutaki kwenda chuoni. Sisi tunatakiwa tufundishwe na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Hasa unafikiri ni mchezo? Nimekaa miaka mitatu sijui kuongea na mtu. Miezi mitatu siongei na mtu, maana yake nataka nisikie sauti ya Roho Mtakatifu peke yake akiongea na mimi bila sauti ya mtu mwingine. Alikuwa anakuja Petro tu peke yake. Tena akija akinikuta mimi nimeshakaa mahali pangu mwanangu.
Kabeti.
Kuna vitu vinachekesha. Kulikuwa na kabeti kagari. Alafu nalala chini hapo. Wewe unafikiri kupata ufunuo ni kazi ndogo? Na kabeti
Hallelujah.
kagari. Kwanza ni mgeni mgeni, hatujuani vizuri. Unaona? Lakini sasa kwa sababu ni wa kiroho na mimi ni wa kiroho, hakuna shida. Unaona? Hasa
Amina.
kiti changu mimi ni betri ya gari. Akija nimekaa nimetizama kule, haongei, anachukua Biblia anakaa pembeni anasoma. Bwana nikikaa saa 4 pale mpaka saa 8. Alafu hapo mahali kwa stoki. Akija kila siku lazima anipitie hapo. Akienda kwenye shughuli zake huko lazima anipitie, maana mimi pale stoki. Anakuta pale, akinikuta nimekaa tu, anaanza kule. Anakaa, anachukua Biblia, anakaa pembeni, anasoma mpaka saa 8 au saa 9. Nikimaliza kuamka pale ndio tunasalimiana. Sasa unafikiri miezi mitatu. Sasa unafikiri ni legelege tu. Sio legelege. Ina maana usikii sauti ya mtu isipokuwa tu huyu alikuwa anakuja pale. Habari za jioni.
Nzuri kwa hiyo.
Miezi mitatu hakuna kuongea na mtu. Kila siku unatakiwa uongee na Mungu tu, siku zote. Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Mpaka ziishe zile ile maisha sasa kama hapa maisha. Na kweli hata mimi nikijisikia naona sasa Roho Mtakatifu akiongea ndani nasikia kitu chako kwa sababu ile sauti imekaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hata wewe kuna mahali unapowekwa, hata kama ulikuwa hujui lugha fulani, lakini kama unasikia hiyo tu, unasikia tu hiyo, unasikia tu hiyo, unasikia tu hiyo, hata kama hujifunzi, lakini vile wanavyosema lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilienda mahali mimi kwenye huduma. Sasa nilipoenda, yule niliyemkuta ndio kiongozi wa hiyo wilaya.
Sasa ni lazima mimi nimtume aende mahali akaandae ili tukafanye semina. Sasa mimi nabakia nyumbani kwake, nyumbani kwake kuna watoto na mke wake. Sasa mke wake saa nyingine anatoka siku hiyo kachelewa mpaka usiku ana mtoto mchanga. Sasa mimi nikamchukua yule mtoto analia na mbembeleza, wale watoto wengi ni wadogo. Sasa mpaka wakanifundisha, mpaka nikajua kusema Kipare. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Wale watoto walikuwa wanamfundisha kengele ja mwana ya yo yo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaongea Kipare tu wale watoto wanaongea Kipare tu mpaka na mimi nikajua Kipare. Na sikuwa sijui. Sasa ina maana kila kitu kinatakiwa mpaka upandiwe.
Amina.
Halafu kile unachopandiwa ukubali kukipokea.
Amen.
Usipokubali kukipokea hakiwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka upandiwe. Usipopandiwa hakiwezi kukaa. Wewe fikiria Yesu amekaa nao miaka mitatu. Alafu akasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Kuonyesha wenyewe hata Roho Mtakatifu alikuwa haona, alikuwa anatembea tu na Yesu. Yaani kama hivi usivyoelewa, tena afadhali wewe unasikia na Roho Mtakatifu yuko ndani. Wale wanasikia wako peke na dini yao tu. Walikuwa na dini yao tu. Walikuwa wanatembea nayo tu, lakini kwa sababu wamekubali kumfuata. Hivi ulivyokubali ndivyo unavyopokea kile kinachokuja mbele yako.
Amina.
Kwa sababu sasa wale wamekubali, wakaamua tunakufuata. Hata wengine wakirudi nyuma, na nyinyi mnataka kurudi nyuma. Twende kwa nani bwana? Kuna maneno ya uzima wa milele. Wanaendelea. Watu wanasema kwamba ni nani? Kule Ilomba wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Kule Itua wanasema kwamba wewe ni Yeremia. Kule wapi? Shewa wanasema wewe ni nabii yule anayekuja. Au kule anasema na nyinyi mnasema kwamba nani? Anasema ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaona akamwambia sio damu na nyama iliyokufunulia hii.
Amina.
Wewe unafikiri kwa nini amemwambia? Huwezi kumwambia mtu amejaa Roho Mtakatifu mwambie sio damu na nyama. Si kuna roho ndani yake, kuonyesha kwamba ndani yake hakuna kitu.
Amina.
Ili jibu amelipata wapi? Mungu ameweka hilo neno kinywani mwake.
Amina.
Inatakiwa Mungu aweke neno kinywani mwako ili ageuze maisha yako. Usipokuwa na neno haiwezekani kugeuza. Ndio maana Yesu akamtabiria pale pale, wewe ndiwe Simoni Bar-Yona. Jina lako wewe sio Simoni tena, wewe utaitwa Petro. Mwamba, jiwe. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen.
Amina.
Mtumishi, kanisa lako milango ya kuzimu haitalishinda.
Amina. Rabasita rabasata
Utaenda kuwa tofauti, wewe mwenyewe utaona.
Rita kasa.
Unafikiri nakutania? Wewe mwenyewe utaenda kuona.
Amina.
Utakuja kuwashuhudia, maana utarudi tena hapo.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ile itakuwa ni tofauti. Yaani ile kukubali tu hapa, ile siku tu umetoka huko mbali, na watu wote wanaotoka mbali ndio wanachukua vitu vizito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi kuacha kama vile jinsi alivyo. Ndio maana mimi saa nyingine nawalaumu watu naowafundisha. Naambia mimi kitu ninachochukia kwenu. Mbona mimi mtu wa nje tu akisema neno, hata kama sikumuombea, anasema tu mtumishi niombee, kama nitakuombea. Ile imani yake tu anakwambia pale uliponiombea na mimi sikuomba. Sijui kama upo hapo.
Amen.
Mtumishi uniombee nina hili, naambia sawa nitakuombea. Saa nyingine nimesahau. Hauna shida pale uliponiombea kila kitu nimepokea. Pale uliponiombea shida imeisha. Sasa nashangaa. Halafu wale wa nje ndio wanafanikiwa kuliko wale. Nilikuwa najiuliza kwa nini? Kuna shida gani? Na nyinyi kila siku mnasikia, ina maana imani yenu mmeiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila saa nyingine nilikuwa najiuliza sana maswali, ikafikia mahali pengine sasa najihubiria tu, lakini hawa ni kwa sababu wako shule. Ndio maana hata mitume siku ile hawakufanikiwa, walikuwa wanatembea na Yesu, lakini wengine wote wanaponywa, wanaenda, lakini wakamwambia tuna msiba nyumbani, sema acha wafu wakazike wafu wao, wewe nifuate mimi. Sasa wewe ikitokea kitu cha namna hiyo hapa, yani hivi tu imekuwa hivi, yani utakuwa na malalamiko na malalamiko, halafu yule mwenyewe hachoki, anachoka ni wewe mwenyewe. Unajua watu wanajishusha wenyewe wakianza kunungunikia mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa Yesu alipomwambia tu Na Petro alipojibu pale, maana yake ndiyo ufunuo ukawekwa ndani ya Petro. Sasa sisi tukisema ufunuo, wewe hicho kinachoacha usikubali hilo neno la ufunuo ni nini? Wewe unafikiri wakina Petro wana tofauti gani na sisi? Wale wakina Petro ni sawasawa na sisi.
Amina.
Tofauti ni kwa sababu sisi tunajidharau na kujibagua. Yaani hatuna ushirika. Yaani sisi watumishi tunatakiwa tuwe tunashirikiana. Kwa sababu wewe na mimi hatuna tofauti. Isipokuwa tofauti inakuja pale wewe unavyotaka nifanye kama unavyotaka na mimi nifanye kama unavyotaka bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutuunganisha kati yangu mimi na wewe.
Amina.
Nikikubali unachokifanya wewe na ukikubali unachokifanya mimi, lazima Roho Mtakatifu atatuunganisha.
Amina.
Sasa tunashindwa kuelewana kwa sababu kila mmoja anasema mimi tunafanya vizuri kuliko hata yule. Usihukumu. Hata yule anafanya vizuri kwa sehemu yake. Sasa sisi wenyewe tunaanza kupigana vijembe. Sasa vile vijembe tunavyovipigana ndio maana unakuta sasa yani baada ya kujenga mwili wa Kristo tuna mimi nikiwa ni mkono, wewe unakuwa ni mguu. Mimi nikiwa ni jicho, wewe utakuwa ni sikio.
Amina.
Lakini hivi viungo vikiwa vinakataana, eti yombwe. Sasa kama viungo vinakataana, sasa wewe mfano wa mwili wako. Nilipokuwa pale juu nikashuka, niliona kwamba nishuke chini, lakini macho, miguu haijafika, iko kule juu. Labda nifanye hivi. Mimi mwepesi, usione tumbo tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Au kafikiri mimi ni mzito? Mimi sio mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si unaona niko hapa, macho yanaona kote huko, lakini nikitaka kuja hapo, sio macho tena yaliyoona. Macho yaliona nikiwa huku, nikitaka kuja huko lazima miguu ichukue nini?
Hatua.
Ichukue hatua. Kama ninakuja hapa nataka nikupe mkono, macho hayahusiki tena, wala miguu haihusiki tena, maana umeshatimiza kazi yake. Umetimiza kazi yako ya kuona, umeshatimiza kazi yako ya kutembea, umeshatimiza kazi zako zote. Kinachobakia ni kazi ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida inakuwa mkono maskini unakataa mguu. Sasa hiyo mwili utakuwa ni nini? Maana mwili ni viungo. Viungo vikikataana, sasa huo mwili utakuwa mahali gani? Kwa sababu mwili unajengwa na viungo. Huu mwili ni viungo, ukitoa mkono maana yake utakuwa hivi. Sasa saa nyingine tunafanya Yesu amepooza. Ndio maana nikasema tunahitaji kupewa akili. Tunafanya Yesu amepooza eti. Au saa nyingine kwa sababu unamkataa unashangaa unampeleka Yesu yuko hivi. Sasa unampeleka. Ndio maana Petro akaambiwa Bwana, sasa Yesu si amepooza, maana yake hata nguvu, maana amefanyaje?
Ana amepoza.
Au haoni? Saa nyingine sasa anatafuta njia. Unataka uwe kama Petro. Maana Petro akakimbia akaambiwa, Yesu akamtokea mbele. Alafu amebeba msalaba. Petro, nakufia tena. Basi mzee. Nimekuja kumfia Petro tena. Bwana Yesu asifiwe. Utakiwi ukimbie. Sasa mwili wa Kristo unashindwa kuumbika kwa sababu tu viungo vinakatana.
Amina.
Na kwa sababu viungo vinakatana, na ndio maana sasa Kristo haonekani. Unashangaa sasa anaonekana shetani. Kila mtu pale hakuna Mungu, kuna shetani. Umemwona wapi? Pale hakuna Mungu, pale kuna shetani. Ile roho ya utambuzi kabisa. Ngoja nikwambie. Mimi nilipookoka nilikuwa kwenye fellowship ya Kariakoo. Sasa kwa sababu mimi ni muonaji, sasa vile vituko wanavyovifanya mimi naviona. Halafu viongozi wa fellowship ndo nafanya. Sasa mimi kila saa nawapelekea ujumbe kwa sababu sitaki kuona. Ndio kile cha Yohana Mbatizaji. Amewekwa huko jikani, anataka aende mjini. Huko ambiwa kwende mjini. Mungu amekuweka huko ule nzige na asali. Wewe hakuna ubwawa wala hakuna maparachichi. Nzige na asali. Siku akasema ngoja niingie mjini nikaone tu ubwawa. Alipoingia akamkuta jamaa amechukua mke wa ndugu yake. Kumbe, lakini sio vizuri. Ikafikia mahali kwa ufupi akatiwa gerezani. Ndio hilo nilisema, anasema ni yeye au tumtazame mwingine, maana yake chanzo ni hapo.
Maana aliona vitu visivyoonwa. Kule alikuwa Mungu amemweka ili asione huku, maana atasema. Sasa na mimi niko pale, lakini nikaona vitu visivyoonwa nikasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu wakawa wananichukia sana. Wanasema, wanasimama, Bwana, katikati yetu kuna roho ya utambuzi. Na kweli kama usimami vizuri na kama humjui Mungu aliyekuita au aliyekupa hicho kitu, mbona kinaisha? Kwa sababu kila saa wanakuwekea mikono, kila wanaponiwekea mikono kumbe ndio wananiinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwenye mkesha wakasema, Bwana, katikati yetu hapa tuna roho ya utambuzi. Unajua wakina Kalage wakishasimama, mzee Mwendo, mzee Mwampashi wakishasimama hapo, wewe wacha. Na wengine wengine, na manabii wale wa kwao sasa, maana wana manabii wao pale. Sasa inaonyesha wale manabii wao niko juu, kwa sababu wao hawaoni uovu unaofanyika mle. Lakini maana huko bwana kuna mambo. Watu wameokoka, lakini kuna mambo, sema kuna vijimambo.
Mambo.
Kuna vijimambo vinafanyika humo ndani. Unajua Yesu alikuwa ni mjanja sana. Akasema acha ngano na magugu vikue pamoja, tutajua siku ya mwisho.
Amina.
Sasa kuna vitu vingine unajua Yesu anasema mpaka siku ya mwisho. Kama wamesikia hawakuelewa, kama wametazama hawakuona, mpaka siku ya mwisho. Tuache, msingoe, acheni. Sasa pale nikaenda kusema. Niliposema wale wakawa wananichukia kweli. Sasa ile siku ya mkesha na mimi nilikuwemo. Ili ujue kwamba watu wanapokuombea mabaya kuna kitu kinakupata. Siku ile watu wote wakasema sasa tuiombee hiyo roho maana iko katikati yetu. Wale jamaa ngojea washe moto mle ndani. Sasa mimi nikasema nikiomba nitakuwa najiombea mwenyewe. Nikasikia moto ukaja huu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, hii maana yake ni nini? Akasema hii nimekufundisha kwamba mtu yoyote anayeombewa kama ana roho mbaya, huu moto ndio unamtoa. Ndio nikajua kumbe na mapepo yanaungua, ule moto ni moto kweli. Kwa sababu hata mimi ulikuja ule huu, yani moto unasikia mwili mzima umekuwa moto. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, hii maana yake ni nini? Akasema nimekuonyesha kwamba kama ungekuwa na roho mbaya, huu moto ndio ungetoa hiyo roho iliyokuwa huko ndani. Ndio nikajua kumbe mapepo yanaposema tunaungua, tunaungua, kumbe vile ukisema fire, ina maana ni moto kweli unatoka na yanaungua. Yaani hawezi kuvumilia. Akasema nimekuonyesha kwamba ungekuwa na roho mbaya ndani yako, huu moto ndio ungetoa ile roho. Lakini bahati nzuri wewe huna roho mbaya, una Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Sasa hapo unaacha kutembea kifua mbele.
Amen. Hallelujah.
Kama Mungu anakuambia watu wanakunenea mabaya, maana akasema watakapowashutumu na kuwanenea kila jambo baya, akasema nyinyi mnatakiwa mfurahi, sio unatakiwa uhuzunike. Halafu unaanza kulifuatilizia fuatilizia na shetani anakuvaa kweli, kwa sababu shetani anaingia pale unapowaza mabaya. Ukiwaza vibaya lazima vibaya vitakuja, ukiwaza vizuri lazima vizuri vitakuja. Hasa watu wengi wanajitabiria mabaya, hawajitabirii mema. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ujue kujitabiria mema, wala sio mabaya, maana hakuna amani kwa wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kama mitume na manabii wanafanya vibaya, hata wainjilisti na walimu na wachungaji wapo wabaya. Kwa sababu mimi simeshakuta mpaka wachungaji na wale wanaovaa kola wale ni wachawi. Sasa wachawi. Na wengine nilienda mpaka nyumbani kwao, naambia mzee, wewe unatumikia watu lakini mchawi. Nikaenda kwa mchungaji mmoja anaitwa Abdiel Mdoe. Na hiyo sasa hicho kipindi ndio kile nilichoambiwa nichague miujiza chague. Maana nikikwambia we huamki kesho, na kweli huamki. Maana nikisema ndio nimesema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Yaani nikisimama mahali hata kama ni kwa nguvu, huwezi kunifuata ukanishika. Hauwezi kunishika. Kwanza utaniogopa. Kwa sababu nikikwambia anguka, lazima utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema neno ni muhimu kuliko kuanguka. Neno ni muhimu, alafu ni tamu. Kwa sababu Lenyewe linakufundisha wewe, linanifundisha na mimi. Sio kwamba eti ni mimi tu ndo nasema. Kwa sababu nasema hata vitu vingine sikuvipanga. Kwani mimi nimepanga kwamba nitaenda kuongea hivi? Lakini mimi najua tu nafundisha watu kutembea na Mungu wa kweli. Kwamba ili utembee na Mungu wa kweli lazima roho ya ufunuo iwepo. Kwa sababu ufunuo ni maagizo yanayotoka kwa Mungu, yanafika kwenye moyo wangu, halafu na mimi ninayatoa kwako kwa tafsiri ambayo utaielewa.
Amina.
Wala sio nyepesi, sio nzito, ni nyepesi tu, inahitaji moyo wako uufungue, usiufunge. Ukiufunga huwezi kupokea. Na kama unataka mabadiliko, fungua moyo. Watu wengi tunashindwa kupata mabadiliko kwa sababu hatufungui mioyo. Unaona kila kitu ni kigeni. Wewe kama ni mkweli, ngoja nikwambie, siku moja nikaingia kwenye kanisa moja, nikakuta mwinjilisti mmoja anahubiri. Hasa yeye amekazana kuhubiri, amekazana, lakini kila nikiangalia naona Yesu amesimama mbele yake hapa. Unaona hapa Yesu amesimama hapa, yeye yuko hapo nyuma. Akisema, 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 Yesu amesimama tu pale mbele. Akidani kidogo, unaona anasogea hivi. Hapo amejua amesema kitu ambacho ni cha kwake. Akisema neno zuri, anakuja analisimamia. Siku nyingine akisema tu neno tofauti, anasogea pembeni. Maana kufundishwa ni kazi kubwa na kufundisha watu. Kwa sababu hapa sipigi historia, maana yake nafundisha vile vitu ambavyo na mimi nimefundishwa. Sasa vinakuja kwa njia ya ufunuo, kwa sababu kama mimi vimenitoa na wewe lazima vikutoe.
Amina.
Sasa anakuja nasimama. Nikajua mwinjilisti huyu hana Yesu huyu. Sasa watu ili wapokee kile Mungu ambacho amekikusudia, ndio maana Yesu anasimama anaposema. Maana yake yule hasemi yeye, isipokuwa Yesu ndio anasema. Kwa sababu si amekaa mbele kwa ajili ya wale watu wasipotee wote. Kwa ajili ya wale watu wasipotee.
Potee.
Huyu mhubiri lazima ujifunze.
Amina.
Kwa sababu vizuri vyote vinatembea na vibaya. Hasa usipojua vibaya vinavyotenda kazi kwa uhakika, huwezi kujua vya ukweli vinavyotenda kazi kwa kweli. Kwani kuna watu wameokoka wanasema, wakasema, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, mtafahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwambia sisi sio watumwa. Si unaona? Wale waliomwamini. Ina maana wale wale waliomwamini ndio wenye shida. Wale wale walioamini ndio wa kuwapiga Kristo. Wale sio watu ambao hawajui. Wale hawajui wanaweza kusema tu maneno, lakini wale wenye kaujuzi, kale kaujuzi kale ndio kanapoteza watu. Kwa sababu kaujuzi uliko nako lazima ukatumie vizuri. Kwa nini ukatumia vibaya? Unapofundisha lazima ujue kumpambanulia mtu ili mtu ajijue yeye mwenyewe. Kwanza kinatakiwa huyo mtu dhambi yake itajwe. Maana ukiona wewe kila siku unajikuta tu uko salama, hakuna neno linalo lazima kama kuna shida upanga upite, kwa sababu sisi tunapookoka Yesu anatutoa makaburini tu, kama juzi nikasema kama alivyomtoa Lazaro. Ina maana anatutoa kwenye kaburi, lakini sanda bado alikuwa hajafunguliwa. Ile ni ishara ya wokovu, kwamba tunapookoka, Mtume Paulo alisema tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Hasa kiroho tulikuwa tumekufa, lakini Yesu akaleta uzima. Maana yake tunahitaji kufunguliwa. Sio kwamba tumeokoka ndio tumefunguliwa. Tumetolewa tu mautini tukaingizwa uzimani. Uzimani ni hapa, lakini mwili ni ule ule. Kwa mwili unatakiwa kufunguliwa. Ndio maana unamkuta mtu ni mzinzi, mtu ni mwasherati, mtu ni mwongo, mtu ana kiburi, mtu ana masengenyo, huyo huyo. Vita kanisani haviishi na watu wameokoka. Vita na magombano vinatoka wapi? Kuna tamaa iliyokuwa humo ndani. Hiyo shida, kuna roho inayomuongoza mtu. Mizimu ya Kinyakyusa haujafunguliwa wewe. Unatakiwa ufunguliwe kwenye mizimu ya Kinyakyusa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili ile tabia iondoke, kwa sababu ule ni mkondo.
Usipofunguliwa katika ile, maana yake huwezi kuwa huru, utakuwa unafanya vibaya na wewe ni Bwana asifiwe. Lakini hakuna anayesema kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima ujue Yesu ni Bwana ni katika Roho Mtakatifu, wala sio katika maneno matupu. Maana ufalme wa Mungu haupo katika maneno matupu. Wala ufalme wa Mungu haupo katika kula na kunywa, bali ni katika nguvu, katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ni muhimu hivi vitu tuvifahamu, kama lazima ufunguliwe. Kwenu mlikuwa wachawi, kwenu walevi wako, wazinzi wapo, ile ni roho kamili. Lazima ule linafuata kama mkondo. Sasa unapookoka maana yake wewe ni sawasawa tu umetolewa hapa, umeletwa hapa. Basi ukija hapa unahitaji sasa uanze safari ya wokovu.
Amen.
Hiyo safari ya wokovu lazima kuwe na mtu mwenye uwezo aweze kukufungua.
Amina.
Kama sasa mfungueni huyo, maana yake hata wewe unahitaji kufunguliwa.
Amina.
Usipofunguliwa utakaa vile vile na tabia zako zile zile, kwa sababu kuna tabia ya Mungu na tabia za kibinadamu. Utatokaje kwenye tabia za kibinadamu? Huwezi, maana mkushi hawezi kujibadili ngozi yake, wala koikoi hawezi kujibadili madoadoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujibadili wewe mwenyewe, lazima ubadilishwe. Hey. Hey, huo mwili wa kufa huo mwili wa dhambi uvaliwe mwili wa kutokufa.
Hallelujah.
Hapo Yesu ukimtukuza anasikia, wala hakutakuwa na wa Paulo, hakutakuwa na wa Kefa, hakutakuwa na wa Apolo, bali wote ni wa Kristo. Sema amina.
Amina.
Arabashataka.
Sasa hivi vitu tunashindwa kuvipata na kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe. Ukimwona mwenzako kidogo ameghafilika, ameingia mahali, ukajua kabisa kwamba huyu ametoka kwenye mstari. Yaani wewe ndio umepata sasa kutangaza huko mtaani. Lakini mtu aliyefunguliwa anaingia kwenye maombi kwa ajili ya mwenzake. Maana najua hichi kiungo kimeumia, maana yake lazima na mimi niumie. Sasa mwenzako akiumia ndio umekuwa matangazo. Yaani siku hizi amerudi nyuma. Siku hizi yaani hata kuimba praise haimbi. Siku hizi nakwambia hata ile nguvu tunaona na kweli hata tunapomuona sasa hivi. Angalia hata yaani unaona kusengenya, hapo hakuna Roho Mtakatifu. Mahali palipokuwa na Roho Mtakatifu pana uhuru. Sasa ukiwa kifungoni, itakuwa ni shida mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu ngojea, kuna andiko moja nataka tulisome. Umesoma juzi lakini leo nataka nisome tena. Hebu soma ile Marko 11. Marko 11 mstari wa 20. Kuna kitu hapo nataka niseme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti. Vipi? Nabii mwanamke. Hebu soma, soma, soma hapo. Saa zimeenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ya rohoni ni mepesi, lakini kwa sababu tunaenda kimwili mwili, sema kimwili mwili.
Amina. Kimwilimwili.
Na ndiyo tuko kwenye mwili, lakini Roho Mtakatifu aliambiwa ni mwalimu, ni kiongozi, atatuongoza, atatufundisha, atatukumbusha, hatoi pengine isipokuwa yale ya Kristo. Sasa sisi ni Wakristo gani wenye tabia ambayo sio ya Kristo? Wakristo wanakuwa na tabia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu twende.
Marko sura ya 11 mstari wa 24.
Anasemaje?
Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Anasemaje? Kwa sababu hiyo ninawaambia, kila lolote unaloliomba ukisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini kwamba mnayapokea,
nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa ni ya kwenu. Lolote mtakaloliomba katika sala, aminini kwamba limekuwa ni la kwenu, yani ni la kwako.
Amina.
Maana yake lile uliloliomba katika ulimwengu wa roho umeishalipokea.
Amina.
Ndio maana juzi nikawatolea mfano kwamba unamuomba Mungu Biblia katika ulimwengu wa roho, Mungu ile Biblia ameshaiandaa, amekuwekea hapo. Kinachotakiwa ni kuchukua nini? Hakufikia Biblia ilipo. Lakini sasa kwa sababu ningekuwa na imani Singekuwa na mashaka. Sasa tatizo umeomba, lakini kwa sababu imani yako inatindika unakuwa na mashaka. Kila anayemwendea lazima aamini kwamba yeye yupo. Kama umesema ninamwomba Mungu na unachukua hatua unaenda kwa Mungu, unafika mahali pa kupokea ndio unasikia umekuja mwinjilisti, yaani huyo nabii wacha wewe. Akinyosha kidole tu hivi, ina maana kila kitu kimekaa sawa sawa. Umefika mahali unataka upokee, unasikia inaenda, ukifika Mwananyamala. Bwana Yesu asifiwe. Hizo picha tuzipate basi, sio mnatumulika tu. Na wiki nzima ametumulika hapa hata hajamtupa. Amekuja nabii huyo akinyosha tu kidole kule chali, akinyosha tu kidole, jibu la matatizo yako limeisha. Ukifika kule shakara baba, shandara baba, haji baba baba, shakara baba. Oh, mtu wa Mungu, uliomba Biblia kwa Mungu na hiyo Biblia utapokea. Pokea hiyo Biblia katika jina la Yesu. Kila ukifika sasa sio Biblia tu, saa nyingine nyumba, saa nyingine gari, saa nyingine sasa Biblia unaweza usitangaze sana. Ngoja nikwambie. Alikuja mtumishi mmoja. Alipokuja Mungu akaniambia huyu ni mtume. Akamwambia Bwana Mungu ameniambia wewe ni mtume. Basi kila akitoka mimi mtume. Dar es Salaam nzima anazunguka mimi mtume. Nikamwambia Bwana sio hivyo. Wewe mimi mtume. Si unamkumbuka? Mimi mtume. Mimi mtume. La kweli ni mtume kweli. Na kweli mpaka akawa na kanisa tena kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ile alivyomtabiria kila anapopita mimi mtume. Sasa, mimi ni mtume, nikisema mnisikilize. Mimi ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kitu cha rohoni yeye sasa kimekuwa kwake ni nini? Ni matangazo. Na ndio maana sasa Mungu ameniambia atakupa gari. Mungu ameniambia atanipa gari. Mimi nitatembelea hii sasa hivi. Unafika mahali pa kupokea gari sasa hatua. Asikia anatokea tu mtu anakuambia, ndugu yangu ngoja nikwambie. Kinondoni. Kuna Mnigeria mmoja huyo. Akifanya tu hivi power uko kule. Akisema tu neno umepokea. Unaanza kwenda kwa jina katika jina la Yesu. Ya Pasaka shakara mandara. Oh, pokea. Okay. Oh, mtumishi wa Mungu. Mungu ameniambia sasa hivi kuna mtu hapa atapokea gari mwaka unaokuja. Au ukitoka pale nitapokea gari. Nitapokea gari. Unashangaa maisha yako yote, mara uko Manzese, mara uko Itua, mara uko sijui wapi huko, huko Kametele huko, haya twende mwisho huko Rwanda huko, mwisho huko Itua. Yaani kila siku kazi yako ndio unakuta watu wengi wanatembea kwenye makanisa hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Kazi yao kila anachokisikia. Kumbe ufalme wa Mungu hauko kule wala hauko huko. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ni kwa sababu kila unachokiomba kwenye sala, maana yake huamini kwamba utapokea au hutapokea. Lakini kumbe Mungu ameshaandaa. Mungu amewaandalia wale wampendao.
Amen.
Sasa tatizo ni kwa sababu mahangaiko. Watu wanapenda miujiza, watu wanapenda uponyaji, watu wanapenda kufanikiwa kuliko kumjua Mungu wa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hivyo vingine ni vya ziada.
Amina.
Kwanza ukishatafuta ufalme wa Mungu, hivyo vitu vingine vyote vyenyewe vitakufuata, wala wewe ulazimishi.
Amen.
Kila unapoingia wewe, ile nuksi imetoka, zile balaa na mikosi ya kwenu umefunguliwa.
Amen.
Kila unapofika, kila kitu Mungu akatakifanya. Kila mimi nakwambia tulikopitia, tumepitia hayo yote, lakini hayo yote hatukuyatazama wala hatukuyasikia, kwa sababu najua Mungu alichokiweka ndani yangu. Nina uhakika yule aliyesema ni Mungu, kwa sababu kwanza alipokuwa ananifuata, kama Yesu anajifunua kwangu, lakini lazima shetani ajifunue. Sasa kilichokuwa kinanisaidia ni kwa sababu shetani akija, kwanza vazi limepauka, halafu lina urembo. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hapa maandishi yanatokea shetani. Najua huyu shetani sisikilizi.
Kupambanua ni kazi kubwa. Kama Mungu hakukufundisha ni kazi kubwa. Ndio maana mimi silaumu mtu. Mimi silaumu mtu. Mtu yoyote awe nani, hata awe mataifa, hata awe mtumishi, hata awe nani, simlaumu. Shetani ana njia nyingi za kuweza kupita, na hata mtu sio yeye, hakuna anayependa kufanya vibaya isipokuwa ni roho. Mungu ni roho, hata shetani ni roho, kwa sababu shetani anaweza kujifunua vile vile. Sasa usipopata anayeweza kukusaidia, maana yake huwezi kujua. Sasa mimi kilikuwa kinanisaidia kwa sababu Yesu akiongea na mimi au akinitokea, lazima akiondoka, hata kama sio siku ile ile, siku inayofuata au siku nyingine, shetani atajifunua lazima. Sasa kama hakuna anayekuonyesha kwamba huyu ni shetani, huwezi kujua. Lazima awe anayekuonyesha. Ndio maana ukuta mtu amevamiwa, bwana pale kile sio cha Mungu. Yeye anajua anafanya cha Mungu, lakini saa nyingine kuna roho ambayo inafanya kazi ndani yake. Hasa roho ile wanasema roho ya utambuzi inatenda kazi kwa watu wengi bila kujua. Na hata Mungu akikuonyesha huwezi kusema, hamna mpaka Mungu aseme. Sasa kama Mungu hakusema, amekuonyesha tu, ujue amekufundisha nini? Sasa mambeza kila unayemkuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila unayefanyaje? Yaani mtumishi yule, hicho kitu usije ukafanya. Hii ni mara ya pili nakwambia. Usije ukanyoosha kidole kwa mtumishi hata kama amefanya vibaya. Wewe umhukumu. Je, kama ametengeneza na Mungu? Yaani hata siku moja usije ukamnyoshea mtumishi yoyote kidole wala ukasema neno juu yake. Hujui alivyoagana na Mungu. Kwa sababu hukumuita wewe, ameitwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumalizie hapo.
Amina. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali,
sameheni.
kila mnaposimama na kusali lazima msamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema kila mnaposimama na kusali mnatakiwa mfanyeje? Msamehe. Lazima ujue kuomba msamaha. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, hata kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama, yeye ni mwema, atatuondolea hata na udhalimu wote. Kwa sababu tuna mambo mengi sisi sio malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hata kwa kuwaza tunamkosea Mungu, na saa nyingine tunaanguka kwenye mtego wa mawazo. Sasa ndio tunapoingia, kila tunapoingia kusali, lazima kitu cha kwanza tunaingia kwenye toba, halafu tunasamehe. Paulo amesema jua lisichwe, lakini hukutakiwa wewe eti tokea asubuhi mpaka saa hizi ndio usamehe. Na ukiona unafanya kosa, hujui kwamba umekufanya kosa, unatakiwa uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifanya kosa lazima utasikia hukumu.
Amen.
Hata kama umempiga mtoto tu, umemuonea, utahukumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya kitu ambacho sio sawa sawa. Ngojea siku moja mimi kuna mahali sijui mtoto wa shule amenifanyaje, amekuja ameiba, sijui ameiba nini, nimesahau maana siku nyingi, nikampiga kofi. Yaani yule mtoto hakutoka kwenye macho. Kwenye macho yangu hakutoka kwenye kile kibao tu kile nilichompiga. Hakutoka kwenye macho, kila nikienda yule mtoto huko kwa machoni pangu tu. Kila ninapoenda yule mtoto hatoki machoni. Nikaingia kwenye toba na kuambia wapi? Nikaingia mahali sasa ndio nikaanza, Mungu sasa hapa nimeshajua kosa langu. Nimempiga. Nilipotubu kwa kweli, yule mtoto ndio akafutika kwenye macho. Sasa wewe fikiria yule mtoto alikuwa hafutiki, nimempiga kofi tu. Sasa vitu vingine unaweza kuona vya kawaida lakini sio vya kawaida. Ndio maana mkiingia kwenye sameheni. Kuna vitu vingine hatuvipokei, tunaweza kukuta kwamba tuko sawa sawa, lakini kumbe hatuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema mimi sihitaji hicho, lakini kumbe wewe nimehitaji. Hebu tuendelee.
Mkiwa na neno juu ya mtu,
Mkiwa na neno juu ya mtu,
ili na Baba yenu aliye mbinguni
ili na Baba yenu aliye mbinguni
awasamehe na nyinyi makosa yenu.
awasamehe na ninyi makosa yenu. Ili Mungu apate kutusamehe makosa yetu, lazima na sisi tusamehe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Lakini kama nyinyi hamsamehe,
Lakini ninyi kama hamsamehi,
Wala Baba yenu aliye mbinguni
Wala Baba yenu aliye mbinguni
hata wasamehe nyinyi makosa yenu.
hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Mstari wa 27 unasema wakafika Yerusalemu tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tupate kufahamu, na tukiyafahamu hayo Mungu atatupa akili katika mambo Mungu hawezi kutoa akili zake katika mambo yote kama hatukuelewa ni kitu gani kinachoendelea.
yote.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ni kitu gani kinachoendelea katika ufalme wa Mungu, ili yale ambayo Mungu ameyakusudia tuyapokee, tusije tukafanyaje? Tusije tukayakosa. Maana kuna mambo Mungu ametuandalia, lakini tunaweza tukayapokeaje? Ni pale tunapoingia kwenye sala au kwenye maombi, tunapoamua kwanza, kitu cha kwanza kufanyaje? Kusamehe, ili na sisi tupate kufanyaje? Ili na sisi tupate kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu sana, na hivyo vitu tunatakiwa sisi tuvielewe. Paulo anasema ukiyafahamu sana hayo, Mungu atakupa akili katika mambo Ili Mungu atupe akili katika mambo yote, kuna mambo tunayotakiwa sisi tuyafahamu.
yote.
Ni muhimu sana kwamba kile chochote tukachokiomba lazima tuamini kwamba tutakipokea na kitakuwa ni cha kwetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako umeelewa kidogo.
Umeelewa kidogo.
Isije ikafika mahali shetani akazikamata akili zetu. Maana mara nyingi shetani anazikamata akili zetu kwa sababu anajua hili hawajui, hili hawajui, na vile vitu vingi ambavyo hatuvijui vile ndivyo vinavyosababisha sisi tunamkosea Mungu. Sasa kwa sababu shetani anavijua, anaandaa mtego, kwa sababu hawezi kuja kwako kwa kawaida tu. Shetani lazima anakuja kwako. Kwani unafikiri shetani anapataje nafasi kwa mtu? Kamuulize Petro. Akamwambia Petro, rudi nyuma yangu, maana uwazi ya Mungu unawaza ya wana. Sasa kwa mfano wewe Mungu anakuambia au mwenzako anakuambia shetani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie. Nikaenda kufanya huduma mahali. Nilipoenda kufanya huduma, sasa akaingia mtu. Mtu mmoja ni mzee wa kanisa, maana nimefanya kwenye mtaa wake. Alipoingia akakutana na watu wote akawapa mikono mle ndani. Ameingia tu kwa sababu ni mzee wa kanisa, anawapa watu wote nini? Alipofika kwangu mimi mkono sikupokea. Sasa mimi ninaongea kama hivi, eti uje unipe mkono hapa. Mimi mkono sikupokea. Akasemaje? Mimi nimegeuka kuwa shetani. Nikamwambia mimi sikukwambia, umejiambia mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi sikumpokea mkono, watu wote wamepokea, lakini mimi siku. Akasema mimi nimekuwa shetani, nimekuwa shetani, ndio maana mkono wangu haukupokelewa. Hasa na mimi nisingeweza kupokea mkono. Hata ni wewe uwezo tu kutoka unampa mhubiri mkono eti. Kuna saa za kumpa mkono, lakini sio saa zote tuko kwenye nenda ukampe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasa shetani maana yake anaweza kupata nafasi, halafu anatumia sana zile njia unazozipenda, kwamba ni njia gani unayoipenda ili apitie usielewe. Hapo mahali lazima tufunguke vizuri kwamba anatumia namna yoyote, kwamba mtego wangu ni utege vipi. Maana yake anatafuta mahali ulipokuwa na uhitaji napo, pale mahali ulipokuwa na uhitaji naye anapitia pale pale. Na ndio maana hata kwenye ugonjwa anapitia pale pale kwenye ugonjwa. Halafu naweza kusema ina maana sasa Mungu hakuona. Sio kwamba Mungu hakuona, Mungu ameona na Mungu anajua. Lakini je, imani yako umeiweka wapi? Umenielewa mahali hapo? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako umeweka wapi? Maana sio kwamba Yesu hayupo. Unatakiwa ukatae. Kuna vitu vingine unatakiwa uvikatae. Usipovikataa vinakukalia. Lazima ukatae. Ujue kukataa sio kukubali tu. Unakataa kabisa, usema hiyo nakataa. Sema nakataa. Sema hiyo nakataa.
Hiyo nakataa.
Sio kila kitu unakubali. Kile unachokikubali hakitokani na Mungu. Kinachotokana kwa Mungu kinajulikana. Saa nyingine unaweza kushangaa tu kichwa kinauma. Alafu unasema yaani kichwa kinaniuma.
Baada ya kukataa ile hali unailea. Unajua huu ni ugonjwa wangu mimi. Mimi nimezoea hivi, ikiwa tu hivi. Lazima utambue nyakati na majira.
Amina.
Usipotambua nyakati na majira, utapokea hata kisichopokelewa. Shetani anatumia njia nyingi kutaka kudhoofisha ulichokuwa nacho. Wewe unaweza usijue thamani ya kile ulichokuwa nacho, lakini shetani anajua thamani ya kile ulichokuwa nacho. Kwa sababu alimdanganya yule wa kwanza. Wewe mwambie mimi sidanganyiki.
Amina.
Nimeshajua wewe umeshamdanganya yule. Na mpaka hii sasa hivi sisi tunapata mateso kwa ajili yake. Lakini Yesu amekuja, ameleta uzima.
Amina.
Na uzima aliouleta anataka tumjue Mungu wa kweli. Sasa nimeshamjua Mungu wa kweli. Na kama nimeshamjua Mungu wa kweli, mimi huwezi kunidanganya, niachie, ondoka. Yaani unataka utumie neno la mamlaka.
Amen.
Wewe mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na nguvu za yule mwovu hazitawazuru. Sasa ile mamlaka unataka uitumie. Ukiwa na neno lazima uwe na mamlaka.
Amen.
Kwani usitumie mamlaka? Tatizo unajilegeza legeza. Unatakiwa ukomae. Mambo ya rohoni yanatakiwa mtu akomae.
Amen.
Hayataki mtu legelege.
Amen.
Sasa basi unajua sisi kwetu. Unajua nini? Unajua nini? Unajua sisi, unajua sisi, unajua sisi nini? Wewe ni kizazi kingine, sio kizazi kile.
Amen.
Kizazi hiki lazima uwe kizazi cha tofauti. Ujue kuzisoma nyakati na majira.
Amina.
Ni majira gani? Ni wakati gani? Ukishajua kusoma nyakati, maana Mungu ni wa nyakati na majira. Sio alivyojifunua kwa Ibrahimu ni tofauti na alivyojifunua kwa Musa. Ni tofauti na alivyojifunua kwa Nuhu. Kila alipojifunua kuna tukio. Hasa kwako wewe amejifunua kuna tukio gani? Ili upate kulisimamia, upate kuona. Tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Wale walikuwa wanasikia tu, sisi tumepokea Roho anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So unaweka weka vitu vyako vya dini vinakaa zege kichwani, vinajaza zege kichwani.
Amen.
Alafu na wewe huko mwambie mwenzako hii habari nyingine. So unatembea tembea na zege yako ya dini hapa. Kila kinacho ndio bwana mkubwa, ndio bwana mkubwa. Vingine ni vifungo. Sio kwamba vyote viko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Siku moja nikamuuliza Mungu, ile kila siku Bwana akae nanyi, akae na roho yako.
Amen.
Njoni tumse kila Jumapili. Mungu. Kamuuliza Mungu nikamwambia, hasa hivi tunaimba kila siku, tunaimba kila siku hivi. Vinavyoimbwa kila siku, maana yake ni nini? Nataka uniambie mahali hapa. Kwa sababu namuuliza Mungu maswali kweli. Akaniambia, unajua hizi ni zaburi ambazo wamezichukua sasa wao wanazifanya, wamezipangilia kwenye ibada yao. Lakini hivi ni safi kwa aliyekuwa safi, ni vibaya kwa aliyekuwa mbaya, kwa sababu aliyekuwa safi akisema au akifanya hivi tu ni safi. Yule asiyekuwa safi maana yake kwake sio safi, kwa sababu havimsaidii. Ni sawa sawa na wimbo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa ile dini ni kifungo, yaani kama vile mizimu, hata dini ni sawa sawa na mzimu. Mbona umecheka bwana? Mimi sina kwambia.
Kubwa yake.
Yaani hata dini
Zaidi ya mzimu. Zaidi ya mzimu.
wenzangu jukwani
Ile
zege. Dini inawasababisha watu wengi waende jehanamu kwa sababu inawafariji mahali pasipokuwa na faraja.
Mm.
Yaani mahali ambapo hapatakiwi faraja, dini ndio inataka kuwalea wale.
Amina. Mm.
Walevi wamo humo humo, wazinzi wamo humo humo, mtu anabaa, Bwana akae nanyi, uende na amani ya Bwana, uende na amani ya Bwana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda na amani, unaenda na amani gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Waende na amani gani? Hakuna amani kwa wabaya.
Amina.
Ndio maana ukuta ule mzunguko ni ule ule. Somo gani nasoma dunia nzima kwa watu wote?
Mm. Mm.
Hiyo Biblia ni neno hilo moja tu.
mzimu.
Alafu Roho Mtakatifu, maana kuna wengine wameokoka. Roho Mtakatifu akisema huku nimepotea, narudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zege ya dini nayo imechangia.
Mm. Amina, Pastor.
Changia sana watu kufahamu kweli. Sasa sisi sio kizazi hiki. Hiki kizazi ni habari nyingine. Mwambie mwenzako hii ni habari nyingine.
Hii ni habari nyingine.
Toka tutoke kule, toka katika nchi yako na jamaa zako na ndugu zako. Nenda kwenye nchi ambayo nitakuonyesha, nitakufanya kuwa taifa.
Amina.
Mungu anataka kufanya wewe taifa. Mungu anataka wewe akubariki.
Amina.
Sio baraka zile neno ya amani ya Bwana, kumbe hakuna amani.
Amina. Amina.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kiwelu. Siku moja akaacha kwenda kanisani kwake akaenda kwa Suguye. Sasa alipofika mke wake akapigwa mweleka chini. Ameenda na watoto wake. Anarudi KKT. Kwa KKT sio kama nawasema, mimi nafundisha. Mwambie anafundisha.
Anafundisha.
Kwani wewe ndio Kiwelu? Sasa ndio mfano wa Kiwelu. Sio Makielu bwana, Kiwelu. Bwana Yesu, Kiwelu kwanza ni Mchaga, wewe ni Mnyakyusa. Wewe ni yule ni Kiwelu, wewe ni Mwakielu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wameenda kwa Suguye. Sasa tunajua watu wanatazama ibada, wanatazama ibada za walokole. Sasa wale akaenda akachungulia, akaona mzee wa kanisa wa Kiluteri ameenda. Akaambiwa Jumapili, akaambiwa kwa nini umeenda kule? Akaambiwa kwani hapa nimepata nini?
Akafurahi tamani kaishe kwanza kabla kujesha.
Siku zote mimi shida yangu ninayo, natembea nayo, alafu nimeenda kule mnaanza kunihukumu. Hapa mbona hamkunisaidia? Na niambie niende na amani ya Bwana na huku tatizo liko pale pale. Ninaendaje na amani ya Bwana tatizo liko pale pale? Shida iko pale pale, wachawi wananitesa pale pale. Alafu naenda na amani ya Bwana. Unaenda na amani ya Bwana na wachawi kila siku wanapiga ti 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 ti. Wanakumwagia mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa nenda na amani ya Bwana, unaenda na amani ya Bwana, ukifika unalala kama mtoto mchanga. Bwana Yesu.